Captain Xavier, natoka Canada mpaka huku.
Tuambie sifa ya Airbus 220-300.
Hii ndege kwa kweli inakula mafuta kidogo sana, kwa hiyo kwenye sekta ya biashara inakuwa na profit nyingi sana.
Unaonaje uamuzi wa Mheshimiwa Rais wa kuamua kuijenga?
Ndiyo.
Naona twiga wetu anatembea, ataendelea kushika kasi hii?
Ndiyo. Sasa hivi inabidi aanze kukimbia sasa.
Naam, bila shaka
Maana ashaletewa mtu mwingine, msaidizi wake mwingine, kwa hiyo inabidi aanze kukimbia sasa.
inabidi aanze kukimbia.
Ndiyo.
Biashara ya ndege inahitaji mikakati mikubwa ya kushindana, bila shaka.
Ya kiasi ndiyo, lakini ndo tunajitahidi hivyo hivyo kidogo kidogo kujiweka sawa kwenye sekta ya utalii.
Naam. Niwape pongezi kwa sababu tumesikia kutoka idadi ya abiria 3,000 sasa tunazungumzia 34,000 kwa mwezi.
Ndiyo, hiyo ni kampuni nzima imefanya jitihada zake mpaka tukafikia hapo tulipo.
Pengine Captain Pandya, unawaambia nini sasa wa Tanzania na twiga ameanza kushika kasi?
Watanzania muwe na moyo na kampuni yenu, kodi yenu ndio imeleta hii ndege na tunaendelea kuleta service nyingine na ndege zingine. Kwa hiyo muendelee kufurahia kile ambacho ni chenu. Asante.
Ni kushukuru sana mtazamaji, ni Captain Pandya akizungumza na ni Captain Pandya kama ambavyo umeweza kumuona wakizungumza na hawa ndio walioleta ndege hii kutoka Canada mpaka hapa Tanzania. Pengine neno la mwisho, mmetumia saa ngapi kutoka kule?
Kutoka Canada mpaka hapa tumetumia muda wa masaa 17 kamili. Tumepitia visiwa vya Santa Maria na Accra, Ghana. Yeah.
Asante sana, nikutakie kila la heri na twiga wetu azidi kushika kasi. Naam, mtazamaji.